Wa ama alhuququ allati lizauji ala zawjatihi, ama zile haki ambazo ni za mume juu ya mke wake, yani mwanamke anatakiwa amtekelezee mume wake haki hizo. Awalan, haki ya kwanza kabisa, alistidhanu minhu, mwanamke anatakiwa awe na sifa ya kumuomba ruhusa mume wake mahala popote mwanamke huyu anapotaka kwenda, anatakiwa awe na sifa ya kumuomba ruhusa mume wake. Hii ndiyo haki ya kwanza kabisa. Fala takhruju min baitiha illa biidhni, mwanamke hafai kutoka kwenye nyumba yake pasi na idhini ya mume wake au pasi na ruhusa ya mume wake. Wala tudkhilu ahadan baitahu illa biidhni, na wala asimuingize kwenye nyumba ya mume wake mtu yoyote pasi na idhini ya mumewe. Na haya ndiyo matatizo yamejaa kwenye nyumba zetu leo. Mwanamke haombi ruhusa, bali huwa anaaga. Kama mfano kesho ana safari yake ya kwenda Isilii, angalia ruhusa anavyoiomba, huwa anaombaje? Anakwambia mume wangu, inshallah kesho nitakwenda Isilii. Ameomba ruhusa ama amekuaga huyo? Huyo amekuaga, hajaomba ruhusa. Yaani anakupa taarifa ya kwamba mume wangu we, kesho tukiingiliwa na asubuhi insha Allah mimi nitakwenda kufanya mambo yangu Isilii. Yaani maana yake we lala, lakini ujue hilo. Wakati alikuwa anatakiwa amuombe ruhusa mumewe, sio kumuaga. Kuaga ni vipi? Ni kama hivi tulivyosema, lakini kuomba ruhusa atakiwa amwambie mumewe, mume wangu we, naomba ruhusa kesho insha Allah. Alikuwa anataka kwenda Isilii kufanya moja mbili tatu. Kisha yule mume akae aangalie, amwambie mke wangu, lakini kesho nilikuwa na wageni wangu muhimu sana wanakuja hapa, kwa hiyo kesho sioni kama utakuwa na nafasi ya kwenda Isilii, itabidi inshallah fanya kesho kutwa, inshallah utakwenda bila tatizo. Unaona shekh, watu wazungumza vizuri, lakini mwanamke huyu anamuaga mumewe, anamwambia ya kwamba mimi kesho naenda Isilii. Maana yake wewe utake usitake, kesho mimi nipo Isilii. Ndio utamkuta mwanamke huyu wakati unamfahamisha, mbona mke wangu hujui kuomba hata ruhusa? Ruhusa inaombwa hivi. Anakuambia nyi wanaume mmezidi. Tangu mjue hiyo arrijalu qawwamuna ala nisa, basi ndani ya nyumba hatuna amani, mateso tu. Hiyo ni haki ya mwanamume. Wewe mwanamke unatakiwa umfanyie mumeo, lazima uwe na sifa ya kumuomba ruhusa. Mume akisema ndiyo sawa, mume akisema hapana, watakiwa ukunje miguu ukae ndani ya nyumba. Hata kama mfano baba yako mzazi, we mwanamke amekupigia simu, mwanangu we, leo basi kuna mtoto wa shangazi yako ametoka London, nahitaji uje angalau, siwajua we kuna chakula fulani wajua kukipika, nataka uje umpikie basi tumpokee bwana ndugu yako. Ukija ukiomba ruhusa kwa mume wako, mume wangu we alikuwa anaomba ruhusa, kesho kuna moja mbili tatu, mume akakwambia sihitaji uende popote, na ni baba yako amekuita, hauhitajiki kutoa kwato zako ndani ya nyumba. Msikilize mume wako. Lakini leo mtu anaona ya kwamba sikumkosea baba heshima huko, yaani baba yangu ndio ameniita. Kama talaka utaiandika bwana, iandike. Mimi nimkosee babangu? Kumbuka baba yako alipoteza haki wakati alipokuozesha akakukabidhi kwa mume wako. Wewe uko chini ya mume wako, sio chini ya baba yako. Lakini haya ukiyazungumza asema basi hiyo sheria kama ni hivyo naona ni kali sana. Hakuna cha ukali, ni kwa sababu hatutaki kusoma haki zetu tukaweza kuzijua pande zote mbili. Qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, amesema Mtume wa Allah, rehma na amani zimshukie yeye, fa amma haqukum ala nisaikum, ama haki zenu nyinyi wanaume juu ya wake zenu, fala yutina furushakum man takrahuna, wasijaribu kuwaingiza katika malazi yenu wale ambao mnaowachukia. Yani ikiwa mathalan wewe mume kama mume ndani ya nyumba kuna mtu ambaye hutaki aingie kwako, Basi unatakiwa mwanamke useme sam'an wa ta'an, mwanamke huyu asimame juu ya msimamo wa mume wake, yule mwanamume au mwanamke asiingie ndani ya nyumba ya mume yule. Haya si maneno yangu shekhe, ni maneno ya Mtume bwana. Sio akasema yule bwana leo, maneno ya Mtume si yangu, mimi nanukuu tu. Kisha Mtume akasema, wala yaadhanna fi buyutikum liman takrahuna, na wala wasijaribu wanawake kuwapa ruhusa ya kuingia ndani ya nyumba zao pasi na idhini ya waume zao, hata kama ni ndugu yake wa damu. Mume amesema yule mdogo wako sihitaji kumuona amekanyaga ndani ya nyumba yangu. Wewe mwanamke unatakiwa useme sam'an wa ta'an, nimesikia na kutii. Na kama unahitaji sababu zaidi, basi kaa na mume wako vizuri, muulize mume wangu, we sawa, lakini yule ni ndugu yangu, hebu naomba basi nieleze sababu ya msingi mpaka yule ndugu yangu asiingie ni nini? Mume anaweza kukueleza kwa utulivu na heshima na adabu, yule bwana mdogo wako ni kibaka, ni muhuni, akiingia ndani ya nyumba yangu akiona chochote ambacho kimempendeza aondoka nacho, kwani mimi nimemnunulia yeye? Kwa hiyo sihitaji mdogo wako akanyage kwangu. Au yawezekana pia ni mdogo wake wa kike au ni mkubwa wake wa kike, anapokuja ndani ya nyumba, basi siku hiyo mume anajua kama dada yake bwana amekuja. Kwa nini? Huwa mke wake anabadilika siku hiyo. Akija anamuona mke wake kabadilika kabisa. Haya, mke wangu leo kuna nini? Mbona sikuelewi? Mimi naona kuna watu wanaishi lakini sisi tunaishia. Kuna watu wanaishi lakini sisi tunaishia. Kivipi? Shemeji yangu ambaye kaniolea dada yangu kashanunua nyumba sehemu fulani, sisi bado mpaka leo twaishi kwenye nyumba za kupanga. Twaishi ama twaishia? Unaona sasa matatizo hayo. Yaani kila akija ndugu yake kazi ni kumpa maneno tu, umbea tu. Huyu mume wako vipi wewe? Pesa anazozipata zinakwenda wapi? Mbona maisha yenu bado magumu? Hebu angalia, mchana mzima huu mnakula ugali na omena. Mimi niliona nitapata mbuzi hapa, nitapata nyama pengine labda ya kuku hapa. Mnanilisha mgeni wenu vitu kama hivi. Sasa ndiyo majaliwa yao. Sasa kuna baadhi ya watoto wa kike wakienda kuwatembelea shemeji zao ambao walooa dada zao, ndani ya majumba kuna haribika. Wallahi mimi nitatoa kisa kimoja kwa sababu unapenda kutoa visa watu waelewe kidogo. Kuna binti mashallah aliolewa, taqiya, jamila, tayyiba. Ni binti ambaye alikuwa ni mcha Mungu Sheikh, alikuwa ni mzuri Sheikh, ana tabia njema Sheikh, na mume alimpendea hicho. Baada ya kumuoa akaja akakaa naye kwa uzuri Sheikh. Yule binti ikawa anapenda familia ya mume wake, yule binti ikawa anamuheshimu mumewe, yule binti ikawa anafanya kila la kisheria analoambiwa na mume wake. Waliishi kama mwaka mmoja hivi ndani ya nyumba, ni kama ni janna, kama pepo yani. Siku hiyo binti akapokea mgeni ambaye ni dada yake. Alipokuja tu yule dada yake akakaa pale kama wiki mbili tatu hivi. Basi baada tu ya yule dada kuondoka, yule mwanamke ndani ya nyumba alianza kubadilika, ikawa haeleweki. Tatizo liko wapi sasa? Kumbe kuna mawaidha amepewa na yule dada yake, anamwambia huyu ni mume ukuzaliwa naye tumbo moja, na ukumbuke huyu mume alikuwa tayari ashaoa mke wa kwanza, kumbuka ana watoto, na hii mali ambayo kwamba ipo kwa mume wako, atakapokufa basi jua hii mali itagawanywa kwa watoto wako na watoto wa yule aliyeachwa. Sasa huyu mwanamume lazima tumfanye zuzu. Ehe, uzuzu wake unakuja vipi? Lazima tumkoroge na madawa ya kishirikina. Wallahi niko juu ya mimbari na hichi kisa ni cha kweli kabisa. Mwanamume akaanza kulishwa madawa shekhe, hali ya kuwa hajui, maskini ya Mungu.
Kapewa yale madawa, kachanganyiwa madawa mpaka ikafikia mahala sasa ndani ya nyumba utawala ukabadilika. Mwanamke ndiye ambaye anayemuongoza mume wake, sio mume mwenye kumuongoza mke tena. Ile pesa anayokuja nayo shwa, mke ndo mwenye kumpangia, hii pesa utafanya hivi, hii utafanya hivi, hii utafanya hivi. Ikawa mama yake mzazi anapata shida, ndugu zake wanapata shida. Kwa sababu gani? Tayari ile fedha imeingia mikononi mwa mke wake, na mume tena hana sei kwa mke wake. Mama huku ulalamika, bwana mwanangu, mbona siku hizi hutuangalii kama kitambo? Ah, mama bwana, wakati mwingine mnatakiwa mjipange na mfikirie bwana, maisha sahihi magumu sasa. Mwanzo mimi nilikuwa peke yangu, lakini sasa nina mke bwana. Kwa hiyo pia hebu nieleweni. Wakati ikawa mambo yameanza kubadilika, ikafikia mahala mpaka mume akaamua kumfukuza mama yake na ndugu zake. Unaona matatizo haya? Unaona matatizo? Sasa inapofikia mahala ikawa yule mume anamwambia mke wake, mimi hata ndugu yako fulani simtaki akanyage ndani ya nyumba. Wewe mwanamke watakiwa useme sam'an wa ta'a, nimesikia na kutii mume wangu. Kwa sababu gani? Mume anahitaji kuitengeneza nini? Nyumba yake. Bali hata mama akiwa ni mkorofi, ikiwa amekataa asikanyage ndani ya nyumba, asikanyage. Anakanyagia nini sasa? Lakini leo haya tunayaona kwamba hayatufai kabisa sisi. Wapenzi katika imani, hadithi imepokewa na At-Tirmidhi, utaipata kwa nambari 3087. Sheikh Albani kaisahihisha fi Sahihi al-Jami, utaipata kwa nambari 7880. Wa fi riwayatin ukhra, katika riwaya nyingine ya hadithi Mtume anasema wala yaummanna ar-rajulu ar-rajula fi sultani, na wala mwanamume asijaribu kuiongoza nyumba ya mwanamume mwingine katika utawala wake. Na hapa kuna matatizo Sheikh. Kuna baadhi ya nyumba za wanandoa mpaka leo zinaongozwa na familia ya mke. Wallahi haya ni matatizo na tutakwenda kuulizwa amama Allah. Yule mwanamume ndani ya nyumba hana sei. Mwanamke analoambiwa afanye na mama yake au na baba yake ndilo analolifanya. Lakini yule mwanamume ndani ya nyumba amekuwa ni kama mfano wa boriti kwenye ile nyumba, imewekwa haina kazi. Maadamu mama amesema haya, sawa bwana, si mama yako ashasema, basi msikilize mama yako, mimi sina sei kwako. Baba yako si ashasema. Nyinyi wazazi, haki yenu ilipotea wapi? Ilipotea wakati ule mlipomkabidhi binti yenu kwa mume wake. Hebu angalia kile kisa cha binti ambaye mume wake amekwenda kwenye jihad, akamwambia mke wangu, nahitaji usitoke kwenye kizingiti cha mlango wa nyumba yangu, lolote ambalo utalisikia usitoke, huna ruhusa. Mwanamke yule akashindwa kutoka kwenye nyumba ya familia ya mume wake. Zimekuja habari, babako ni mgonjwa, anaumwa. Anamwambia ndugu yake, nasikitika, sina ruhusa ya mume wangu. Kama lao ningekuwa na ruhusa basi ningekwenda. Wakati ule alikuwa hakuna mambo ya simu, lakini wakati wa sasa kuna simu. Pale pale wampigia simu mume wako, mume wangu bana, kuna moja mbili tatu, anaenda mke wangu, haina shida. Wakati ule hakuna masala ya simu. Kwa hiyo mke akasema mimi siwezi kutoka. Habari zikaja, baba yako kazidiwa sana. Binti anasema sina ruhusa ya mume wangu. Allahu akbar. Zimekuja salamu sasa, haya baba yako ashakufa sasa, twende ukamzike. Anasema sina ruhusa ya mume wangu. Angalia wanawake wacha Mungu, shekhe. Hawa ndio wanawake wacha Mungu. Habari ile ikamfikia Mtume sallallahu alaihi wasallam. Mtume alifurahi sana kwa kumuona mwanamke ambaye amemtii mume wake, hakumuasi mumewe. Haya, njoo katika hao magumegume alomshinda Mtume. Wewe umesafiri ama uko kazini huko, mawasiliano hakuna, sio? Au yawe mawasiliano yapo, Ienuliwe simu, haya mume wangu, basi baba, zimekuja salamu, ajisikii vizuri. Aa, nimekwambia usiende, nisubiri, tutakwenda pamoja inshallah. Sikiliza bwana, yule ni baba yangu, si baba yako, sawa eh? Mimi nitakwenda, na kama utaniandikia talaka basi ifate nyuma, haina tatizo. Hawa ndio wanawake ambao tuko nao leo. Wallahi ni mtihani mkubwa sana. Sasa Mtume anasema wala yaummanna rajulu rajula fi sultani, na wala mwanamume asijaribu kuwa kiongozi katika nyumba ya mume mwenzake. Wala yaqudu fi baitihi, na wala asijaribu kukaa kwenye nyumba ya mume mwenzake. Ala takrimatihi, sehemu ambayo ni ya heshima ya baba mwenye nyumba, illa biidhni, isipokuwa kwa ruhusa ya yule mwenye nyumba. Yani mfano kwenye ile nyumba kuna kochi maalumu la baba mwenye nyumba, huwa mwenyewe anakaa pale, akitaka kuangalia TV anakaa hapo, akitaka kupumzika anapumzikia hapo. Ndani ya nyumba, hata kama amekuja mwanamke baba yake mzazi au mama mzazi, hatakiwi kukaa kwenye lile kochi bila ruhusa ya mume wa mwenye nyumba. Watu wanayaona mageni haya ni kwa sababu hatutaki kujua haki zetu. Hadithi hii ni sahihi, kaipokea Imamu Muslim kwa nambari 673. Sheikh Albani kaisahihisha fi Sahihi al-Jami, utaipata kwa nambari 8011.